Baadhi ya wafuasi wa kundi la waasi nchini Niger walifanya maandamano nje ya bunge wakiwa wamebeba bendera za Urusi. Baadhi ya waandamanaji walishambulia makao makuu ya chama cha rais aliyepinduliwa Mohamed Bazoum na kuyachoma moto. Urusi imeyataka mapinduzi hayo nchini Niger kuwa ni hatua ya kupinga katiba. Urusi pamoja na nchi nyingine zimetoa wito wa kuachiliwa huru kwa Rais Bazoum aliondolewa madarakani, ambaye anashikiliwa na wapiganaji hao. Kwa sasa haijulikani ni nani anayesimamia nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Kamanda wa polisi, kamanda wa jeshi alijitokeza kuunga mkono wapiganaji kwa maneno yake ili kulinda umoja wa majeshi. Serikali yenyewe haijatangaza nani anaongoza. Tangazo la usiku wa manane la kuondolewa kwa rais huyo lilirudiwa kwenye televisheni ya taifa ikilinganiwa likiingiliana na muziki wa kizalendo na mistari kutoka Koran. Kipindi cha habari ambacho kwa kawaida hupeperushwa wakati wa chakula cha mchana akikutangazwa wakati huo. Hata hivyo, katika mji mkuu wa Niger, Niamey, maduka na masoko yalifunguliwa tena katika muda wa kawaida na wafuasi wa kundi hilo waliingia mitaani asubuhi. Mamia ya watu walikusanyika nje ya jengo la bunge, baadhi walipeperusha bendera huku wengine wakibeba mabango yaliyoandikwa Ufaransa nchini na kambi za kigeni. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.